Mheshimiwa Spika, mimi nataka kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni vizuri ukawa mkali. Natoa mfano, sisi tumeboresha bandari yetu ya Dar es Salaam, imeleta mafanikio makubwa sana. Ili ukusanye, kuna mtu anaitwa dereva, Mheshimiwa, lakini mimi naamini dereva wa Tanzania ndo mtu wa mwisho kabisa. Yaani ukiondoa mtu mdogo kwenye ajira unakuja kukutana na dereva. Tutaendeshaje hii bandari? Tutafanyaje hizi kazi maofisini kama hatumthamini dereva? Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa dereva, Mheshimiwa Naibu Spika? Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyakazi mnapata semina. Mnapokuwa mmekaa muda mrefu mnapelekwa kupata semina, mnalipwa na posho, baadaye mnarudi kazini na morali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta mtu mmoja ana gari 100, 200, 300 mpaka 500 Mtanzania. Yamewekwa masharti ambayo unajiuliza hawa wenzetu waliofanya hicho kitu walitoka wapi? Mimi wote 500 labda wako kwenye ruti moja, halafu ikatokea tu siku moja leseni zao zikaisha ndani ya wiki moja mbili, ziishe leseni 100, wanatakiwa kwenda kurenew. Anatakiwa aenda akasome wiki tatu akafanye mtihani. Kuna kufaulu, kuna kufeli, yani kuna kufaulu na kuna kufeli. Nauliza Mheshimiwa Spika, leo hii tukichukua huu mfano unaofanyika kwa madereva sasa, unakuta gari 30 zote umesimamishwa, wamepelekwa watu kwenda kusoma darasani. Mtu ana watoto 30, madereva wanaongoza kwa kuzaa, ana watoto 20, wanane wanadaiwa ada, huku anaishi nyumba za kupanga na kazi yake ni mshahara wa 400,000 wa dereva, anaenda anafeli. Nataka kujiuliza huu mfano tuugeuze kwa watu nyinyi. Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, kuna masharti ambayo tunatamani kukua, halafu tunaharibu nguvu kazi. Dereva ameendesha gari miaka 30, hana historia ya ajali, hana tatizo lolote, ana familia zinamtegemea, unamrudisha darasani kusoma wiki tatu, halafu unampa mtihani, halafu akifeli unamwambia rudi nyumbani akakae, hajui kazi nyingine yoyote. Nikuombe sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika na Waziri, hili swala halifai, linatukwamisha. Madereva hawa ni watu wa hali ya chini sana. Huwezi kwenda kufanya mtihani huku unadaiwa hela ya familia. Huyu dereva anaishi kwa posho, ukamwambia akakae mtihani kusikiliza maelezo ya profesa, halafu ukipewa na kile cheti, kazi yake ni kukatia leseni. Ukienda kuomba nacho hata ajira ya mtendaji hakijulikani. Sasa mnatusomesha kwa ajili gani? Mimi nikuombe sana, hatuwezi kuwa na hiyo nguvu kazi kwenda uchumi mnaotaka, lakini tunapotaka kwenda vizuri mnaanza kuweka masharti ambayo hayana sababu. Tulianza leseni za vitabu, mkasema sasa hivi ni feki, twende kwenye digital. Tumekuja kwenye digital, sasa hivi tena darasani hakuna mtu anaweza kwenda kusoma, mtu wa darasa la saba. Ndio madereva wengi akasome wiki tatu kwake kuna lala njaa. Mimi siwezi kulipa posho dereva ambaye hayupo kazini. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri, hili uliangalie.